I have nothing personal with the current elected leaders. Only that whatever they're doing, mambo yenye wanafanya ndio yenye mimi sikubaliani nayo. Tunataka tushukuru kwanza Mheshimiwa Rais. Rais alikuja hapa akatuletea bonus, akasema mimi wakati ninaomba kura hapa tulikubaliana na nyinyi, kwa uongozi wangu nitaamsha hii kampuni ya Mumias. Na wakati rais amekuja hapa ametuletea bonus for the first time, wakulima wakapewa bonus, wale wenye walikuwa wanapeleka miwa. Watu wetu wengi hawakuwa wamehamasishwa mambo ya kupanda miwa, walikuwa wamechoka na maneno ya DR. Sasa watu wakarudi kwa mahindi, lakini wale wachache wenye walikuwa wanapeleka miwa kwa hiyo bonus walipata. Na wakati rais amekuwa hapa akasema, mimi vile napima hapa, tukiendelea na hii sukari peke yake hatutabadilisha maisha ya hapa na uchumi wa hapa. Kwa hii kampuni tuko hapa na mtambo wa kutengeneza pombe. Kwa hii kampuni tuko na mtambo wa kutengeneza maji. Kwa hii kampuni tuko na mtambo wa cogen wa kutengeneza stima. Tukiwasha hivi viwanda vyote hapa ndani, maisha ya hapa ya watu itabadilika. Vijana watapata ajira. Wamama wakipeleka mazao kwa soko watapata mtu wa kununua. Wakati wa rais anasema hayo, viongozi wetu wote walikuwa pale. Hakuna kiongozi hata mmoja yule alisimama akasema mimi nimepinga hii mtambo, hizo mitambo umesema rais zifunguliwe. Wakati rais ametoka hapa, yule investor ambaye alilipa deni ya Cogen na akalipa deni ya Ecobank akasema mimi wacha nichukue amri ya rais, niende nifungue distillery, niende nifungue Cogen, ndio dunia hiyo ifunguke. Wakati ule investor amekuja, viongozi wenu kwa vile wamewekwa kwa mfuko na muhindi mmoja, wanaruka, hapana, hatutaki investor mwingine hapa, tunataka tu huyu wa sukari aendelee. Si mnaona hii maneno? Viongozi wenu hawataki hizo vitu zifunguliwe kwa sababu the current investor who is there amewanunulia manyumba, anawajengea manyumba, watoto wao wanasoma kwa mashule mzuri, hawana shida, hawana stress, lakini nyinyi muendelee kukaa hivi. Ndio mkuwe na shida hii yote dunia hii, alafu baadaye 2027 wawapate na njaa tena, wawapatie mia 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 tena wawanunue. Unaona mambo ya hii watu? Na ndio vile mimi nimesema, ndugu zangu, tafadhali mimi nawaomba, hii vita mimi napigana si vita yangu, ni vita yenu. Mimi naona hawa viongozi wanawalaghai, they are taking advantage kwa sababu wanajua hamwezi kuuliza hii maswali. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wenzangu, gavana akiwa ndani, wabunge wenu wakiwa ndani, haya maswali ambayo ndugu zangu wanaongelea hapa na yale mimi nasema hapa, wakuje tuketi kwa meza, si ndio? Tuanze kuulizana ana kwa ana. Mimi hata washike rungu, hata wafanye nini, mimi sitarudi nyuma mpaka haki ya mwananchi itasimama hapa Mumias. Na nataka niwaambie sasa hivi mchana mchana, wawache vitisho. Mimi si mtu ya kutishwa. Yeye mnacheza nyinyi bwana. Mimi sitarudi nyuma. Tumeelewana? Wama mnasema nisukume ama nirudi nyuma? Mnasema nisukume ama nirudi nyuma? Mnasema nisukume hawa viongozi wafanye kazi, na wasipofanya, wama mnasema wasipofanya, mnasema baraza aende, mnasema aende. Hebu nione kwa mkono wanasema baraza aende. Ai. Mimi siwezi kuwa waziri wa kwanza in Wangala na nikubali ati watu wanakuja hapa kukejeli watu wetu, kutumia watu wetu vibaya. Kenya Commercial Bank tulimalizana nayo, pesa yao walisha recover. Tunasema Kenya Commercial Bank with their receivership washike barabara wahame, watu wachie kampuni yetu, sisi wenyewe tusonge nayo mbele. Jameni, tunakubaliana? Na mimi nimesema hao wanafikiria ni werevu. Jana wazee hawa wameissue statement na wakasema ya kwamba wanataka watafute mawakili wa kuenda kotini. Mimi nimeambia hawa wazee wasisumbukane, mimi niko na mawakili, niko tayari. Jumatatu Wakili ataandikia Kenya Commercial barua na yeye receivership manager watuambie ile ethanol walisiaga 880 million walipeleka wapi? Zile miwa walichukua hapa 170 million walipeleka wapi? Kwa hivyo hamwezi tisha watu wetu ati kwa sababu hawezi sema ukweli. Mimi nitasema ukweli. Tunakubaliana? Mnasema amri ya rais ifuatwe, tufungue distillery, tufungue cogen, dunia isonge. Tumekubaliana? Amri ya rais ifuatwe, distillery ifunguliwe, cogen ifunguliwe, vijana wapate ajira, wamama waweze kuuza mazao yao, wakipeleka mazao sokoni wapate mtu wa kununua. Tumekubaliana? Hebu nione kwa mkono wanasema tunakubaliana. Na mnasema nisukume hawa wakora, hawa kina Barasa wafanye kazi, na wasipofanya, na wasipofanya, na wasipofanya, mnasema Barasa aende, mnasema Barasa aende. Wamama mmekasirika, mnasema Barasa aende. Hebu nione kwa mkono wanasema Barasa aende. Hey! Hey! Barasa ataona iko